Sherehe za utiwaji sahini ya makubaliano hayo yalipita chini ya uongozi wa mpatanishi Félix Tshisekedi, waziri mkuu wake Sama Lukonde na wajumbe kadhaa wa serikali ya Kongo. Serikali ya Chad iliwakilishwa na mawaziri wawili, ikiwa ni pamoja na waziri wa mawasiliano Aziz Mahamad Saleh na ule wa maridhiano ya kitaifa Abderrahman Kulumaha aliyezungumza.
Udhaifu wetu ni umoja wa raia wetu. Ikiwa huo umoja haupo, tutaushuhudia mpasuko na tutaona machozi ambao kiukweli hatutaki kuyashuhudia. Historia yetu imetapakaa kama wapiganaji na tuna historia yenye misukasuko. Hatutaki itokee tena. Ni wakati wa kuunganisha Wachadi pamoja na kuwaleta wote pamoja.
Kama mtangulizi wake Succès Masra, mpinzani mkongwe mchini Chad na kiongozi wa chama cha Les Transformateurs ambaye ameishi uhamishoni tangu umwangikaji damu katika maandamano ya Oktoba 20 mwaka 2022, hakusema tarehe ya kurudi, ila akasema yaliyomo katika makubaliano hayo.
Tulisaini makubaliano. Mkataba huu unaruhusu mtu kurudi. Ya pili, haya yalikumbukwa na waziri. Kutoka kwa maridhiano hivi sasa hadi kutekeleza shughuli za kisiasa kwa uhuru. La tatu, kuruhusu hadi wakati huo tuweze kusonga mbele kwenye njia ya kila kitu kinachoruhusu msamaha, kuponya majeraha na kuruhusu Wachadi wote kukusanyika pamoja kuzunguka wito wa haki.
Nyaraka na maandishi ya makubaliano hayo hayakufichuliwa kwa waandishi wa habari, ujumbe wa Chad ukipendelea kumtengea Rais Deby. Ujumbe wa upatanishi wa Jumuiya ya Kiuchumi ya Nchi za Africa ya Kati CAC unaoongozwa na Rais Félix Tshisekedi wa DRC ulisisitiza dhamira yake ya kusaidia watu wa Chad katika hali ya kupunguza kisiasa kwa nia ya kuandaa uchaguzi wa demokrasia, uhuru wa wazi na wenye amani. Makubaliano hayo yanakuja muda mfupi tu baada ya kukosolewa na kikundi cha upinzani cha Chad ambacho kilikataa upatanishi wa Rais Félix Tshisekedi katika mgogoro wa kisiasa nchini Chad, ukimtuhumu kutegemea upande wa serikali ya mpito ya Mohamed Deby. Byobe Malenga, VOA News, Kinshasa, DRC.